Na kufifia kwa viwanda vya sukari eneo la Magharibi kumechochea kuibuka kwa wingi wa viwanda vidogo vidogo vya kusaga miwa na kuzalisha sukari nguru ili kuwafaa wakulima ambao wamekuwa wanakosa soko la miwa yao. Biashara hiyo imekuwa maarufu na mashini zinazotumika ni za bei rahisi na huendeshwa na fahali. Wakulima sasa wanazalisha sukari na kupata faida ya zaidi ya shilingi 10,000 kila siku. Mwanahabari wetu Willy Lusiga alimtembelea mkulima mmoja na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika miaka kadhaa iliyopita, viwanda vya serikali vya kusaga miwa vimeathirika pakubwa, baadhi vikifungwa na vingine vikisuasua kwenye bahari ya madeni. Sababu kubwa iliyochangia kilimo cha miwa kudidimia na miwa kukosa soko. Ila wanavyosema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Baadhi ya wakulima kama vile Mathias Machika wakizamia njia mbadala ya wakulima wadogo wadogo kusaga miwa na kuzalisha sukari kibinafsi, hususan sukari nguru.
Nilianza hii kazi yangu niko na mwaka 10 nikifanya.
Machika amekuwa anatumia mtambo huu wa kusaga miwa na kuzalisha sukari nguru ambayo ni maarufu sana eneo la Magharibi. Machika mwenye umri wa miaka 70 hujikidhi kimaisha kwa kununua miwa ya wakulima na kuisaga akitumia mtambo huu wa kusindika miwa.
Hiyo mashini huwa inafinya miwa namna hiyo, na huwa maji inatoka hapo ikicha kwa meko.
Mtambo huu hufinya miwa kwa kutumia nguvu ya fahali mmoja au zaidi. Fahali anapozunguka na kuzungusha mtambo huo, miwa iliyosindikwa hufinywa ili kutoa mchuzi wake. Fahali mmoja hukodishwa kwa kima cha shilingi 200 kila siku, na wakati mwingine fahali huwa zaidi ya mmoja kutokana na wingi wa malighafi.
Kusungusha hiyo mashini huwa natumia ng'ombe zangu, sipokuwa vile tumekuwa na shida zimetokako zingine. Sasa nimepaki naye moja. Niliamua kutumia ng'ombe kwa sababu hiyo huwa inatumia injini hata hii ya kushaka mahindi. Nilikuwa sijapata pesa ya kununua hiyo injini.
Majimaji yaliyokusanywa hutiwa kwenye madebe makubwa au sufuria na kuchemshwa, maji kiasi cha haja yakiongezwa na baadaye kuachwa kupoa kwa dakika 30 kabla ya kugeuzwa sukari nguru na kuwa tayari kutumika.
Huwa napika kwa siku charakani 24. Na 24 hiyo huwa napata mawe 200.
Machika amewaajiri wafanyikazi 7 wa kumsaidia na kwa siku huzalisha sukari nguru ya thamani ya shilingi 10,000 hadi shilingi 15,000.
Kwa siku nikijaza jerikani 7 wanapata kwa jerikani shilingi 15, 15, 15.
Huwa nauza mawe moja shilingi 50.
Kutokana na wakulima wengi kuanzisha viwanda vidogo vidogo kama hivi, changamoto sasa ikiwa ukosefu wa miwa ya kutosha au miwa isokuwa ya kiwango cha juu cha sukari.
Hata miwa imekuwa kidogo sana, pesa ya kununua miwa hatuna. Hata yeye sasa ona vile amekaa njaa, hata sisi tunakaa njaa.
Unaenda kwa miwa ingine, mtu huwa achaweka mbolea. Hiyo miwa ukipika sukari inakuwa molasses. Sasa kama ulikuwa umeweka pesa zako hapo, umeanguka.
Willy Lusige, KTN News, katika eneo la Ikolomani, kaunti ya Kakamega.